Side.
Serikali asirudishe maaskari wetu warudi Kenya, wakae, warudi, lakini wakae kwa mpaka, walinde mpaka wetu. Hata perimeter nini wall ambaye hata Trump anataka kujenga ile huko Amerika ajengwe hapa Kenya, vile president yetu alisema kitu ambaye anaitwa corruption. Mtu anaweza kuwa corrupt huko mpakani mpaka mtu anaingia na bunduki kubwa kubwa kama vitu ambaye alitendeka katika Westgate huko Nairobi. Hoteli ile kubwa alibomoka na kitu, watu wanakufa, Wahindi, wa Afrika, wafanyakazi walipotea, walitokea wapi? Ni corruption. Mtu akikuja na milioni 1 na wewe unakula shilingi 20,000, akimpa wewe milioni 3, wewe utawacha yeye aingie tu na missiles kuja kuua baba yako. Kwa hivyo mbinu ambaye mapresident wawili walitumia bado iko. Sijui kama vitu ya serikali anaweza kuchomwa, to kama bado iko watumie hiyo, watumie hiyo ili watu ambaye wanaitwa special branch wawe lakini kitu ambaye anaitwa kabila, ati serikali ya Waluya, si serikali ya Waluya kweli, ati serikali ya Wateso, ati serikali awe ya Masai, hiyo watu wawachane nayo. Unajua, ukisema namna hiyo hakuna serikali ambaye anaweza, hata kama Mjaluo ambaye anakuwa president, serikali hiyo sio Wajaluo, serikali ya Kenya ambaye Mturkana iko ndani yake na Wakuria iko ndani yake na Masai iko ndani yake na hata watu wengine ambaye anaitwa James, kabila moja iko ndogo sana anaitwa James iko ndani yake. Lakini sasa wewe unaweza kusema ati serikali ya James hiyo watu wawache, hiyo ni kuharibu nchi. Na watu wapige kura kwa amani, wasirakise watu, watu wapige kura kwa amani na kwa upendo, watu wapendane. Mluya akipiga kura hapa Kisumu, wache wapiga. Mjaluo akienda kupiga kura huko Lugari, aende apige. Mtu anapiga kura mahali popote ambaye anapenda. Watu wapendane vile Yesu alisema pendeni. Yesu alisema namna hiyo. Na ukipendana ndio nitajua kama nyinyi ni wanafunzi wangu. Yesu alisema namna hiyo. Tunataka kujua kwa wajumbe wetu hawa ni wafasi wa Yesu au ni wafasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafasi wa Nabii Muhammad, Muhammad alifundisha amani na Islamu ni amani. Ukristo ni amani. Ubaya wetu sisi tuko madhehebu mbalimbali. Naomba tuwe na amani. Amani akikaa katika Kenya, mtu ambaye atachukua upresidenti atachukua kwa amani na ataketi kiti hiyo kwa amani. Lakini kama watu wanasema uongo, watoe mtu kwa uongo, uongo hiyo ni atatoa hawa kwa kiti yao. Kwa Mungu atalipa uongo kwa uongo na amani kwa amani. Kwa hivyo wachagua amani.